Mfalme. Ndani yake tunaishi, tunakwenda, tunapumua, wala hakuna anayeishi kwa matakwa yake mwenyewe. Kwa naomba chukua Biblia yako, fungua ile Mathayo, samani, Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 5 mpaka ule wa 12. Wewe uliyeko mbali, fungua Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 12. Neno la Mungu linasema, hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu, na Kayafa pia, na Yohana na Iskanda, na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awa yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Haleluya! Jumbe wangu jioni ya leo, hapana jina jingine zaidi ya Kristo tuliopewa wanadamu kwalo tuokolewe. Majina duniani yako mengi, na wanadamu wanatembea na hayo majina ndani ya mioyo yao, na wengine wanajivunia, wanajisifia. Hata akiwa na jina la mganga wa Sumbawanga, asema yule mganga ndiye ananisaidia, anatembea na jina la mganga. Na yule mganga ameweka na sauti yake ndani ya moyo wa mwanadamu, anatembea na kiburi na jeuri moyoni. Wengine wanayo majina ya majini, wameelekezwa jini hili makata Maimuna linafanya hivi, alafu anatembea na hayo majina ya majini. Wengine wanayo majina ya dini, dini yetu nzuri kubwa, alafu tuko wengi tena, yani ile ndiyo ya kwanza, ni jina hilo la dini natembea nao. Wengine wanatembea na majina ya ukoo, ya mila na desturi. Mimi naitwa Mwanambate Yaya Lolo, hey, Kokoani. Ni jina unatembea nalo na ana alama za hilo jina. Kiangalia mkono wa kushoto amevaa tendea, asema Koko Lolo, ni jina unatembea nalo. Sikiliza jioni ya leo, weza kutembea na majina yote yaliyoko chini ya mbingu, kaenda nayo ndani ya moyo wako, lakini hayana wokovu. Tatembea nayo majina na dhambi imo, tatembea nayo majina shetani atakutumia pendavyo. Hayo majina hawezi kukuokoa, wala ndani ya majina yote yaliyo chini ya mbingu hayana uzima wa milele. Liko jina moja tulilopewa na damu chini ya mbingu kwalo tupate kuokolewa Bwana, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kitembea na hilo jina, ndani yake tuko salama roho na mwili, linaponya magonjwa. Likitajwa pepo zinasema tunatoka, tuna moto mno na waka moto. Hili jina ni hatari. Ni jina iliyotolewa na Mungu mbinguni ndio wokovu kwa mwanadamu. Ni jina pekee, na wengi wamelikataa, hawalitaki hili jina. Wanataka majina ya waganga, wanataka majina ya mizimu. Gokowani. Tena ameenda kwa mganga, mganga anamwambia babu yake ndiye anamsumbua, anakubaliana babu aliyekufa tayari hamjui, anakubali jina la babu yake aliyekufa miaka ambayo tayari mwenyewe hamjui, eti atembee nalo hilo jina. Mganga huyo anakutana wapi na waliokufa? Mungu amesema aliyekufa na aliye hai hawana uhusiano. Tadanganywa mpaka lini mwanadamu? Hilo jina la babu yako haliwezi kukuokoa, na sio babu yako, hiyo ni mapepo. Liko jina moja Na mwili. Hili jina nalipenda hata kama unalichukia wewe. Ni shetani ndani yako amefanya uchukie hili jina, ni usalama wako. Mungu afungue fahamu leo. Mungu afungue fahamu shetani za kufunga. Akisikia hata hili jina anachukia. Si injili gani? Ni injili ya uponyaji wako. Waache ulevi, waache uzinzi ulionao, waache umalaya, waache uchawi, ndio kazi ya hili jina. Waache uganga, acha hirizi zilizovaa kiunoni zinazopumua hizo hazina wokovu. Hizo hirizi na majina ya hirizi hayana wokovu wa nafsi yako. Yuko Alfa na Omega, aliyeacha ardhi na mbingu ili mimi na wewe tuokolewe. Kwake uko uzima milele Bwana. Dhambi inakwisha yenyewe, mwanadamu anaanza kuwa salama roho na mwili. Najua na hili jina tunatembea kifua mbele, yaani likitajwa kwenye usahihi. Tatizo hao unataja hili jina wakati una maelekezo ya mganga wa kienyeji, unakosea mno. Hilo jina huna. Anataja jina la Yesu, ana maelekezo ya mizimu. Anataja jina la Yesu, ana maelekezo ya dini. Taja dini uliyoibeba. Yesu mimi nampenda. Yesu mimi amevaa shanga shingoni. Shanga nani amekufundisha hizo? Unampenda Yesu yupi wewe mzinzi? Akiingia huyu jina anayopita majina yote ndani ya moyo mwanadamu akata kiu ya dhambi. Mwanadamu anawekwa huru. Ni mfalme na mwokozi wako. Tena shetani asikufunge leo. Funguliwa kwa jina la Bwana aliye hai. Elewa kweli upate kuokolewa. Amesema anapenda watu wote waijue kweli, ili kwa hiyo kweli waokolewe. Na kweli ni neno la Mungu. Ukimjua huyu neno akaingia ndani yako, yeye ni wokovu kwa wanadamu wote, kwa wakubwa na wadogo, kwa wazee na vijana. Likiingia hili jina linafunua uzima wa milele Bwana. Mwanadamu anaanza kuwa salama. Haleluya. Yaani sio ugonjwa gani ulioambiwa, umetembea mahospitalini imeshindikana, lipo jina linasema hivi, hilo jina linasamehe dhambi zote kwa mtu anayelipokea moyoni. Alafu likishamsamehe dhambi linaponya magonjwa yote. Kanuni, lipokee moyoni. Ondoa majina uliyobeba hayo moyoni. Ondoa majina ya uchawi uliyobeba moyoni. Nadhani kwa nini wanakuita mchawi? Hilo jina la uchawi linaambatana na nguvu inayotenda kazi ndani mwako. Watu wamepewa majina mabaya kwa sababu ya majina wanayotembea nayo. Mnajua ile kijana lilevi? Kulikuwa na kijana mmoja alikuwa anaitwa Mabangi. Anavuta mabangi kweli, wakasema Mabangi jina lake. Amepewa hayo majina kwa sababu ya lile jina, maana mle ndani anatembea na hayo. Lazima pewe sifa hiyo. Liko jina moja leo linaweza kukuokoa mwanadamu kwa salama, ni jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Imelithibitisha kazi zake Bwana, ikitajwa kwa usahihi pepo zinapita, mwanadamu anafunguliwa na kuwekwa huru. Nimwombea binti mmoja alikuwa hawezi kutembea, anaenda na magongo. Hili jina ni hatari, sio mimi, hili jina. Yule binti nilimkuta amejaa, unadhani mama, kumbe ni binti mdogo, mimi mkubwa, amejaa kila sehemu. Pepo zikikaa ndani ya mtu anaweza kawa mnene, unadhani mnene yeye, kumbe magonjwa. Ni Misungwi kule Uswahili. Nikafika amewekewa magongo, anaenda nayo hivi, akitaka kutembea toke nje aende chooni, anaenda na magongo. Anasema hapa nilipo vitu vinatembea mwilini, vinatoka juu vinashuka mpaka kwenye miguu. Namuuliza chanzo ni nini? Nilianguka Usagara kwenye korongo. Kuanguka amezungushwa kwa waganga na waganga, tatizo juu ya tatizo. Najua waganga wanasababisha tatizo lingine tena. Baadaye mume akasema sasa imeshindikana, wewe nenda kweli. Nimkuta kwa mama yake. Kimkuta saizi kabinti kembamba tu kanauza na karanga pale barabarani, kakiniona yani kanishangi, hata sio mimi, sina uwezo wote. Yuko mwenye uwezo ulio juu, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye ni mwokozi wako. Hili jina likiingia ndani ya moyo wa mwanadamu imebeba wokovu kwa wanadamu wote. Inaondoa shida Bwana, inaondoa magonjwa, inaondoa vifungo, mwanadamu anakuwa salama. Anasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa hili jina yote yanawezekana. Yule binti kuanza kukemea, yale ni manguvu halisi inatembea mwilini, kitu halisi ni hai. Kemea kwa jina la Yesu, ng'oka. Hili jina inafahamika mpaka kuzimu, pepo zinalielewa. Unatembea na majina ya dini wakati dini mlango wa kuzimu. Dini itakuokoa?
Unalinga dini yetu si ni kubwa. Unajua hizi zingine ni dini ndogo, dini kubwa na ndogo zote ni dini, na hazina mbingu na hazina wokovu, haziondoi dhambi, hazitatui tatizo lako. Una dini tatizo, unaenda kwa mganga tena, maana dini haijakuokoa. Hata kama jina la dini unajisifia, mimi nilikuwa na dini kuzidi wewe, nilikuwa nalinga nasemaje, unajua dini yetu ni kubwa, lakini ilogwa. Ukienda kuwauliza hata wakuu wa dini wasemeje, ukienda kwa mganga usiague. Sasa dini ina kazi gani yajisifia hii? Niende kwa mganga tena? Usiague. Ukiagua ndio dhambi. Ila akikupa dawa kunywa. Yaani hao wahemba waganga tu. Yuko Yesu leo akiingia ndani ya moyo wako, anaitwa ni jina linalopita majina yote. Ndani yake unakuwa salama, salama roho na mwili. Tukiliita hili jina ni ufufuo na uzima Bwana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa hili jina yote yanawezekana. Tatizo ni wewe umelikataa hili jina, umebeba vingine, umebeba mwagete anatembea na mengine sio na hili jina. Hili jina wote watembea nalo, lina maelekezo. Ndio maana mtu anapotembea na mganga wa kienyeji yuko Shinyanga, sijui anatokea Singida, mganga amemwacha Singida na maelekezo ya mganga kwa jina lile mganga ndio Mungu kwake. Amemwelekeza hii dawa unavaa kiunoni, unafunga kwenye daso, hii nyingine weke kona. Yeye alimwacha Singida, yeye yuko Misungwi. Yule mtu atembea na jina la mganga. Ndio maana jisikia yeye mganga dawa yake ili nisaidie. Umeshakamatwa fahamu, huyo ni wakufa tu, umedanganywa. Liko jina linalopita majina yote, linapita majina ya waganga, linapita majina ya dini. Ni jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyeacha ardhi na mbingu, ili mimi na wewe tuokolewe kwake ukawokovu Bwana. Yeye hana dini, ana watu, na anachotaka sio dini. Mwanadamu akubali yeye ingie ndani yake au wokovu. Hana dini. Wewe jivunie dini ulionayo. Unatembea na dini baada ya kutembea na hili jina, utakuwa salama. Na wengi wana dini zao, wengine praise team, dini za kiroko zote ni dini, zimesajiliwa wizarani. Hayo majina yana wokovu. Hata kama unajivunia, unajua dini yetu imepanuka, ipanuke iwe nyembamba, ni dini na hazina wokovu. Mungu alitoa mmoja tu au wokovu kwako, hata kama unamkana. Wengine tumemkubali, nimetia nanga kwa Yesu aliye hai, maana kwake umeokovu Bwana, na kwake uko usalama wa roho na mwili. Na tukimkana mwanadamu, yeye anasema nadumu kuaminiwa, hawezi kujikana mwenyewe. Tunapotaja hili jina ni hatari, hata kama ni homa, homa inakimbia, inaijua dini. Hili jina ni hatari. Taja dini yako tuseme, kemea pepo, useme kwa jina la dini fulani, toka pepo. Usije kama itatoka tena, kulalua kweli, itakulalua. Waulize watoto wasikeo, kwa jina la ya Yesu wa Paulo. Sio Paulo anakuhusu nini? Unaye nina mnena Yesu aliye hai aweza kukuokoa leo ukawa salama. Kijana, katoka kwenye uzinzi ulionao, katoka kwenye vuta bangi, katoka kwenye vuta sigara, katoka kwenye uchawi ulionao, katoka kwenye majini. Haya majini hawezi kukuokoa. Liko jina moja tuliopewa na damu wote la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hili jina tunakuwa salama. Matendo ya Mitume 4 kuanzia mstari wa 5 mpaka 12. Hawa makuhani walikuwa ni watu ambao wanaabudu kama wanavyoabudu, walikuwa wanasali. Makuhani, wachungaji, wana watu wanahubiri kama wewe kuhani wako anavyokuhubiri. Lakini akina Petro wameombea mtu kiwete anatembea, makuhani wanashangaa. Ni dini wanazo, hawana Yesu moyoni. Anasioje, nimesoma, nina degree, na diploma, masters, wewe hayumo humo, hayumo kwenye hiyo elimu, yumo ndani ya neno lake lililo hai. Ukikubali jioni leo utakuwa salama Bwana. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akiingia ndani ya moyo wako, yeye ni wokovu kwa wanadamu. Hao makuhani wakaanza kujiuliza, hivi hawa kina Petro wanatenda mambo ya muujiza haya kwa nguvu gani? Tuwahoji. Huku na wenyewe wanasali kama nilivyokuwa nasali kwenye hii dini. Ile dini ilikuwa na makuhani kule. Una shida utajua unavyojua. Unaenda kwa mganga naye anaendaga bila kila mtu siri usijue. Wanakushauri usiague, tuchukua mizizi.
Sasa wewe unayechukua mizizi na anayeagua wote si waemba pale? Na wote mnahudumiwa na madhabahu moja kuzimu. Tofauti nini? Hawa makuhani walioko mlizo walikuwa kama wewe, wanasalisha na mpaka watu, lakini wameona Petro wanapoombea watu wanaponywa, wanashangaa, hivi hawa nguvu hiyo wameipata wapi? Ni nguvu gani? Tuwahoji, ni mnatenda mambo haya kwa uwezo wa nani na kwa nguvu ya nani na kwa jina la nani? Hawalijui hata hilo jina. Petro akijaa Roho Mtakatifu akasema, enyi watu wote makuhani na wote watu wa Israeli wote mnaonisikia jambo hili, mkiuliza ni nani aliyefanya muujiza huu wa kumponya huyu kiwete atembee, ni jina moja ndio lisulubisha nyinyi, mkasema afe, hatumtaki, lakini Mungu alimfufua kutoka wafu. Siku ya tatu alitoka kaburini yu hai. Hilo jina lake ndio limetenda huu muujiza wa kumfanya kiwete atembee. Kwamba ninyi mmemsulubisha. Wanadamu hamtaki Yesu ndani ya mioyo yao, afe, sulubiwe, wanataka Baraba. Na Petro anawajibu, nyie mlimsulubisha na hamtaki, mnamkana. Wanataja mdomoni tu, Bwana ni Bwana, Yesu ni Bwana, cha kutumaini sina ila damu yako. Mdomoni una damu ya Yesu we, mbona hauna moyoni? Naimba kingine. Petro anasema nyie mmeshamsulubisha, mmemkana. Huyu ndiye aliyetenda haya kwa wale waliomkubali ndani, anadhihirisha utendaji wake. Amemfanya kiwete atembee, anafanya bubu aongee. Jina linalopita majina yote. Kwa hiyo jina ni salama yako mwanadamu, kwa hiyo jina ni uzima wako. Ukilikubali jioni ya leo, linaweza kufunguka wa huru Bwana. Yule binti mpaka leo ni mzima na anatembea na miguu yake vizuri. Baada ya kumwombea, akamwambia tupa magongo, akaanza kwenda. Anasema nasikia kutikisika, lakini vile vilivyokuwa vinatembea vimeisha. Sema tayari nimepokea uponyaji, tembea twende, kwa jina la Yesu tembea, kwa jina la Yesu tembea. Alikuwa hawezi kuvaa viatu, hawezi kuvaa ndala. Yesu ni maajabu, ili jina ni hatari. Nikutana na binti moja, yeye alienda shuleni, shuleni akapigwa ububu, haongei. Wamemleta hapo Majengo tu Misumi. Mpigia simu kufika pale, binti alikuwa anaongea kwenda shuleni, wameitwa wazazi, haongei. Kafika pale, msalibia, anakuangalia hivi tu. Sema lipo jina moja kilikubali leo inaweza kuondoa ububu, ni jina lililo na uzima kwa wanaokubali moyoni. Fungua moyo, ingia Kristo, toa ububu, uongee kwa hili jina. Kwa tayari shetani anafunga watu, na alikuwa mwanafunzi. Sasa huyu ataendelea na masomo. Na Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako, yeye ni uponyaji kwa wanadamu. Dhambi inaondoka kwa hili jina Bwana, magonjwa yaliyo sugu kwa hili jina tunapata uponyaji bure bila gharama yoyote. Ukikubali leo, iko salama ndani ya hili jina. Umechoka, umeelemewa kwenye ndoa, lili mzigo, ingawa umejitwisha likokoto, liko jina toa kwake leo. Watu wanaishi kwenye ndoa kama kituo cha polisi. Leo nilikuwa Mwanza, nimepanda kosta kuja Buhongwa, tukafika Mkuyuni. Moyoni mwangu nimeshuhudia wale watu wako mume na mke wameshuka kwenye bodaboda ili wapande kosta, wanaenda Buhongwa. Sasa sijui kutoka Buhongwa wanaenda wapi. Wakashushiwa mizigo, shushiwa mizigo ile mingine ilikuwa midogo midogo miwili. Yule mama na watoto wawili na huyo mume wake. Mume anamwambia je, pumbavu wewe, chukua vyote hivyo ujinga wewe. Hata hajakosa chochote yule mama. Nikasema Yesu wa Nazareti, injili zinatakiwa. Yaani atatukana mke pumbavu. Kwanza ana watoto wawili. Yeye amebeba begi moja mgongoni. Hapo anamwambia bebe na mizigo ingiza ndani. Yule mama naenda. Na watoto anasukuma wote anaenda nao. Nikasema hizi inatakiwa Yesu ahubiri. Bila shida yote anatukana. Na ni mke eti mguu na mkono anatukana. Inawezekana kweli? Haujapokea Yesu moyoni. Na haya ndio yamejaa ndani ya moyo wako. Yuko Yesu leo, haweza kukuokoa. Mama ukawa salama hata kama ndoa ni mzigo. Yuko mfalme wa falme aliyesema si vyema.
Yake wawili wakawe mwili mmoja. Ndiyo hili jina linalotamka jioni ya leo, likiingia ndani ya moyo wako, anatengeneza ndoa bila gharama, analanda, anatengeneza akili zinakaa safi, mguu na mkono haviwezi kufarakana. Mnafarakana maana hamna Mungu, mmebeba majina yasiyookoa, mnajivunia lugha. Sisi Wasukuma kabila yetu haliokoi. Kokoani nikutana naye mmoja ananiambia mwangaruka mayo, naitikia mwangaruka mwanani so mwanani nini si goko babu yako taja na babu wa nini tunasalimiana na mimi na babu alikufa siku nyingi. Ewe kwani wewe bila babu ungekuwepo leo? Meenda mbali. Kasema sasa hii ni injili. Kumbe babu ndiye amekufanya wewe leo. Na huyo babu nani alimfanya? Si babu yake na yeye. Tunadumisha sasa. Hata kama alikufa babu, leo nakusalimia kwa jina la babu yako ili muwe wote. Watu wana majina ya ajabu yanayoendesha. Babu anahusika nini tunasalimiana mimi? Liko jina moja tuliyopewa na damu wote chini ya mbingu, wala tunaokolewa Bwana. Tembea na hilo jina leo ili kuokoa binti ukawa salama, utoka kwenye umalaya ulio nao. Yatosha kujitembeza. Najitembeza kama nyanya alioza. Una majina ya mababu. Anapiga na magoti. Mwana Mbate, mwana nani nani, mwana nani. Anakuokoa hayo mwana nani, mwana Mbate. Na magoti chini kiki. Mwana Mbate, mwana nani. Ya nini haya? Ingia Yesu moyoni. Ondoa umalaya ulio nao. Ondoa mizimu ulio nayo hiyo. Ondoa giza ulio nao. Huyo mwana Mbate mwenyewe bibi yake alikuwa anavunjisha miji. Na unavunjisha kama bibi yako unatembea naye. Na dini unayo. Kabibi kaka yako anaolewa kanachika na uko hivyo. Pokea Yesu leo. Haleluya. Mungu ametoa jina moja. Ikiingia hili jina inananda akili. Hatutembei na majina yaliyokufa. Yuko Yesu leo hawezi kukoka mwanadamu kwa salama Bwana. Hata kama umepata hela yako unaitumia kwa halali. Watu wanatafuta hela nguvu amewapa Mungu. Angalia matumizi ya hela. Ni kuhonga, apate kaswende, kasonono na ukimwi. Yaani wanaishia hivi. Ni kuchunwa tu yeye. Anaenda anafanya kazi ngumu. Na nguvu za Mungu. Pumzi na uhai ni wa Mungu. Afu hela inaenda kutumika kwa shetani ili apate magonjwa, afe haraka. Mpaka lini haya maisha mwanadamu? Wengine wamelazwa Mitindo, wengine Bugando, wengine rufaa Mbeya, hospitali kubwa, wanapumulia oksijeni wa magonjwa sugu. Wewe uko hai leo unapumua, bado unatumika kinamna hiyo kwa shetani. Na dini unayo. Anatafuta hela za kuonga, nyingine hela ya kulewa, nyingine ya kupeleka kwa mganga, nyingine akanunue sigara. Yaani ni shida juu ya shida. Ananunua sigara hatari kwa afya yake na hela, aunguze mapafu. Mpaka lini hayo maisha? Iko jina leo laweza kukoka ukawa salama baba, ukaacha umalaya ulio nao, hautaitwa buzi tena, ukaacha bangi na sigara, usivute tena. Ni hili jina lililopita majina yote, linakausha kiu ya bangi. Alafu mimi nilivyokuwa nasikia bangi nidhani labda wanapewa bure, kumbe wananunua bei zaidi tena. Ni mambo ya ajabu. Wanadamu wanaotenda chini ya jua, yaani ananunua bangi na hela, hapa kishavuta na laa kwenye majani, anasikia kama yuko Ulaya. Ndio maisha anayokuwa naye. Na hela umetafuta, unanunua bangi kubangua kabisa fahamu na kuvuruga. Hawa watu ndio wanaishia kwa kichaa. Maana haya madawa ni makali. Yanazunguka mwilini, kwenye nafsi, kwenye nia, kwenye mapafu, kwenye moyo, yanatenda kazi. Mpaka amelala kwenye majani, hayaoni majani. Nadhani hiyo nguvu inatenda kazi gani ndani yako kama sio kuharibu na kukua? Na bado dini unayo. Maisha iliyo nani hayo? Unasikia kama uko Ulaya, umeenda Ulaya wewe sasa. Eti nitapata raha. Raha gani sasa hii? Raha ni kuwa ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaacha uovu ndani ya moyo. Iko raha inayopita raha zote chini ya jua Bwana. Kwake iko amani inayopita amani ya dunia. Akiingia ndani ya moyo wako, anasema anatupa amani inayopita akili za wanadamu. Ili jina linaweka amani kwa wanadamu, yaani amani inayopita hata akili za wanadamu. Sio magari yataleta amani, sio majumba yataleta amani, sio pesa italeta amani moyoni. Haina amani, haina wokovu. Vyote hivyo haviokoi, vyote hivyo havina uzima, vyote hivyo sio salama yako.
Salama ni Yesu ndani ya moyo. Ni hili jina likuokoe, hili jina utembee nalo, hili jina likuendeshe. Ndani ya hili jina tunakuwa salama roho na mwili. Mtu aliyelipokea hili jina anatembea nalo, anaenda mjini, anaenda nalo, anaenda kazini, anaenda na hilo jina, anaenda shambani, anaenda na hilo jina. Sio hayo unayoenda nayo wewe. Mtu anaenda shambani, anaenda na madawa, anapita kona, anachimbia. Mpaka lini maisha hayo mwanadamu? Na mvua analeta Mungu. Kona anazunguka shamba zote nne, amechimbia madawa. Akianza kupanda lazima pandie vitu, ameelekezwa. Wanaenda kazini, wanahirizi kiunoni. Masauti ya mganga unatembea nayo, ilo jina ya mganga ina wokovu hapo? Mbona unahirizi bado unalogwa? Mbona unahirizi bado ni malaya? Mbona unahirizi bado unalewa wakati upendi kulewa? Unalewa upende usipende. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Kwa wanadamu wanatembea chini ya mbingu, wana majina ndani ya mioyo yao yanayoendesha. Hayuko ambaye yuko hivi hivi, kila mmoja nalo jina. Ni jina gani la kuendesha jioni ya leo? Na majibu nayo ndani ya moyo wako. Awe mkulima mfanye kazi, niko jina nayoendesha na siri. Ni jina la nani hilo? Wengi wako chini ya majina yaliyopo chini ya mbingu ndio yanayowaendesha. Na hata kama naongea na mtu anajisifia, ile dawa imesaidia, nimekamata mume wa mtu hafurukuti. Mamalaya hayo na yenyewe ana majina ya waganga, ameenda kuoga madawa, amejifukiza kwenye pipa, aharibu ndoa za watu. Ndio maisha aliyonayo. Akirudi nyumbani mume anaanza kumchukia tu mke. Nini? Kuna hili kahaba limeshamchezea, limemwogea madawa. Wanajipika mpaka kwenye mapipa na wanasafiri kutengeneza hayo. Anaile, yaani yule mganga yule ndio komesha. Akwambia alinipika, akanitengeneza, ninatoka hapo. Naona anapigiwa na simu na message akanitumia. Ametokea, anitumia na M-Pesa. Malaya wako. Uchune waume wengine. Unadhani mwisho wako nini? Mashavu yatashuka, utazini milele. Toba, acha umalaya ulio nao. Acha kazi mbovu mwanadamu. Acha uovu ulio nao. Anaharibu ndoa ya mwingine. Hata kama watoto wanasoma wanakosa taada. Hela anakula yeye, maana ameshamtengeneza na hayo majina anayotembea nayo. Baba watu wako kama zezeta. Na utakuwa zezeta mpaka lini? Okoka. Liko jina, ukikaa kwenye lile jina hakuna, hatutengenezwagi na dawa. Komesha huyu mwanaume hana mganga, anaitwa ni mganga wa waganga, ni mfalme wa wafalme. Bwana hakika ndani yako, hata wakikuseti kwenye kioo hawakuoni. Tengeneza na mganga wake, wanaseti wanaita, hauitiki, maana lile jina ni wokovu, ni kuokoa. Usichukuliwe hivyo, tachukuliwa hivyo mpaka lini? Mtu anafanya kazi na watoto nyumbani, hata ada haipo, wanakuwa mpaka vichwa vya dagaa. Sio kama hana hela, zimepelekwa kwa makahaba, yamemtengeneza na majina yaliyopo chini ya mbingu, kutesa wanadamu, kutesa familia. Mpaka lini haya maisha? Na dini nayo imekuokoa nini hiyo dini? Una majina yasiyookoa, una majina yotembea nayo hayana maana, una maelekezo yasiyofaa. Yako maelekezo yaliyo na uzima kwa mwanadamu ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akiingia ndani ya moyo wako analeta wokovu Bwana. Hata angekutengeneza kwenye chupa hauonekani, hii itatikisa we. Maana kuna mtu mmoja aliniambia niko binti, nilivyokuwa binti nilikuwa kwenye dini bwana, nikushuhudia. Sasa nilivyokuwa binti nikawa natongozwa tongozwa, sina unajua mabinti kama hawajaokoka. Sasa yeye vijana wakataa, eti akaenda kwa mganga anitengeneze. Nilikuwa sijaokoka, lakini kakaangu mmoja okoa akaja akasema, sasa Stella wameenda kwa mganga. Mganga huyo alikuwa anaita Ilea. Alikuwa maarufu mno. Yeye anakitengenezwa binti ataenda mwenyewe amebeba nguo. Akasema sasa dadangu utakusanya nguo mwenyewe unaenda kumfuata kwake. Sasa afadhali itika tu ili usiende kama unaenda usiku mwenyewe, kubaliana naye. Nikasema sijawahi kula senti ya mtu, tafadhali. Hapo hapo ninalishanga shingo. Hata Yesu sina. Nikasema sijala hela yake hata shilingi. Nasema hivi, siwezi kuchukuliwa kwa dawa. Yaani anaweka mkaa, jioni anaanza kuita eti Stella njoo. Stella unaanza nyumbani wewe mwenyewe unapanga nguo. Aisi watu duniani maisha wanaoishi. Na wengine wameolewa hivyo, wamechukuliwa na madawa hivyo. Mimi namshukuru Mungu, Misri kule kule, sijui labda alinijua. Sikuchukuliwa, nikasema kama Mungu aishivyo hata Mungu sina. Siwezi kuchukuliwa madawa, sichukue hela yake yote.
Labda mimi shetani sitaka sikuchukua hela yake. Wewe unaona ulichukua, ndio maana ulichukuliwa. Namna na Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako, unakuwa salama mama, unakuwa salama binti, unakuwa salama kijana. Hatungeogewa dawa kwake, yeye ni mganga wa waganga, hakuna cha chini wala mizimu kwake. Tunakuwa salama ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwake tunakuwa salama. Usalama wa ndoa yako sio mizizi, sio majina ya waganga, sio maelekezo ya mizimu. Na uende kwenu, sio kafanyaje. Haya hana usalama. Shetani atakufanya anavyotaka. Mtaoana, mmekaa miaka 3 4, unaanza kumwona kama kibatari huyo mwanamke, maana tayari umeshakorogwa na huna mwokozi. Tunakuhubiri ndio unakataa. Utaanza kugeuza wanawake kama nguo, na ndio maisha ulionayo hata sasa. Maana una mke ndani na mahalo nao, na mahalo na kuogoa dawa. Mara nyingi wakuogea dawa na kuchukua nguo kupeleka kwa waganga, na unaenda nazo nguo wewe mwenyewe. Ujinga umekuwa kama zezeta. Yaani anaenda ana familia, anaenda kwa hawala kulala huko huko. Ninakuchukulia na nguo za ndani kakutengeneze uwe kama zezeta lake. Mpaka lini hayo maisha ya mwanadamu? Toka Yesu leo akuokoe salama Bwana. Ndani ya Yesu nakuwa salama, hautachukuliwa kama zezeta. Anaingia Mwokozi moyoni, akiingia yeye anakurudisha kwenye ufahamu wa Mungu. Utaanza kumpenda mke wako, namuita my love, my honey, sio hayo mamalaya. Ikifika kweli nakubembeleza, nadhani nakupenda. Nakupenda wapi? Alifanya biashara tuna mbuzi hiyo. Hamna lolote wewe, umekuwa zezeta tu. Na mke wako hajawahi kupiga busu, ndio unachanganyikiwa. Ndio wasikia sukuma yaya lolo. Yaya kete. Ameshachanganyikiwa busu. Yaani anakusanya chote hicho na ataweza kaenda kuuza hata ng'ombe. Ikimpiga busu hata ng'ombe aenda kuuza zizini. Hata mke hajamwambia. Utachuna hivyo mpaka lini? Mpaka lini mwanadamu maisha sio faa? Wengine wanafanya kazi mpaka wanakopa mshahara anapeleka kwa malaya. Mpaka lini hayo maisha? Hata mke hajui. Umekuwa zezeta na mabusu anakupiga huko, ameweka na dawa kwenye macho. Anaweka dawa kwenye ulimi. Umechanganyikiwa. Umekuwa mazezeta. Mpaka lini? Anaenda mwenyewe kukopa hela. Nataka nikope milioni 8. Kumbe ni hawa unaenda kuhonga. Yuko Yesu leo, aweza kukoka ukawa salama mwanadamu. Yatosha kuibiwa, yatosha kuchunwa. Yuko aliye hai leo, atakufanya uwe salama roho na mwili. Na shetani haangalia hata mfanya kazi, angalia elimu za watu. Bila kuwa na hili jina hutakuwa salama. Yaani mtu anatoa hela apende asipende, hapo anatoa huko anacheka, kumbe ameshachukuliwa, ameibiwa na hana mwokozi ndani. Ukiwa na huyu mwanaume bwana anapambanua mambo, anakuambia hamna, hiki sifanye, hiki acha, hiki hamna. Yaani tukiwa na huyu, hili jina ni hatari. Ndio maana sema hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu, kwa hilo jina wanaokolewa. Hatuibiwi kama wewe hivyo. Aliyeokoka wewe ni baba, haibiwi. Oga dawa unazotaka, haogeagi dawa. Maana tuliye naye ni zaidi ya waganga wote chini ya mbingu. Ni mfalme wa falme aliye hai, ni baba wa roho. Tukiwa kwenye hili jina, tuko kwenye ngome imara. Hapana uchawi wala uganga juu ya Israeli. Yakobo tenda makuu juu ya Yakobo, hakuna uchawi. Na wameona uchawi wenyewe mna ushahidi. Aoge dawa zako fanyeje? Nakutana na ngome, kuna ulinzi. Hili jina ni komesha. Toka hili jina jioni ya leo liingie ndani ya moyo wako. Toka hili jina leo, toka kwenye majina uliyobeba. Haya maelekezo ya majina hii mbingu yote hayana wokovu. Aliacha enzi na mbingu ndiye ameleta wokovu kwa jina lake. Tunaponywa, tunasamehewa dhambi, tunalindwa kwa hilo jina. Tuko salama roho na mwili. Kwa hilo jina tutamwona Baba kwa njia ya imani. Tunafika kwake, anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kama huna hili jina haiko mbingu. Hubiri kama unavyohubiri, kama jina halimo moyoni haiko mbingu. Mbingu sio wahubiri, mbingu sio wainjilisti, mbingu sio maaskofu wala mitume, ni watakatifu wa mwana hili jina. Nimeondoa dhambi ndani yao, nimeondoa umalaya, nimeondoa uongo, nimeondoa hasira. Ikiingia hilo jina Linamwokoa mwanadamu na ndio njia ya kutupeleka kwa Baba milele. Simama kwa miguu yako miwili ambayo Mungu amekupa. Naamini kwa muda mchache Mungu amesema nawe. Wengine uko mbali na wewe uliye jirani. Ni jina moja tu Mungu aliyotupa wanadamu wote. Kwa hili jina tunaokolewa. Taka jioni ya leo hili jina ingie ndani ya moyo wako. Ondoa majina ya masamba, ondoa majina ya dini, ondoa majina yaliyo chini ya mbingu yote yana wokovu. Ondoa majina ya majini, ondoa majina yote yaliyokuendesha juu ya maisha yako mwanadamu leo. Liingie hili jina moja, limebeba wokovu wa nafsi yako milele. Linaondoa dhambi, linaponya magonjwa, linamfungua mwanadamu asiwe kwenye mateka ibilisi, asiendeshwe na shetani. Ni wewe kufungua moyo leo ili hili jina liingie. Fumba macho yako kumheshimu Mungu popote ulipo. Pia umesikia na ulichokisikia umekipokea. Ninapoenda kuomba, taka kiingie ndani yako, maana umesikia kwamba Mungu amekuletea jina linaloweza kukuokoa, linaloweza kukuponya, linaloweza kukulinda. Hatulindwi na damu za kuku wala mbuzi. Hili jina lina ulinzi. Fumba macho yako ili Mungu akupe neema leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jioni ya leo umesema na uumbaji wako, iko jina moja chini ya mbingu ambalo umetupa wanadamu, kwa hili jina tuokolewe. Umesema na mama yule, kijana, binti yule, baba, mtoto yule, kila aliyepokea neno hili jioni ya leo, Baba, alifanyike wokovu juu ya nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa majina mengine, ninaboma na kuvunja kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Niulize neema yako Baba, weza mamlaka yako, tembee kwa moja moja, kifungulia fika na fahamu, kifungulia moyo na roho, kuliendea jina hili katika roho, kukaa ndani ya hili jina lilobeba wokovu wa nafsi yake, lilobeba wokovu wa ndoa yake, lilobeba wokovu wa roho, lilobeba wokovu wa familia. Jehova, lithibitisha neno kwa moja moja. Nafunga roho za uganga na uchawi, nafunga nguvu iliyo kinyume na kweli kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pango ishara za watenda mabaya nazibomoa na kuziharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bali neema yako iwe juu ya kila moja, kama ulivyolituma neno lako Baba. Mesema nalifananisha na mvua, naposhuka ardhini naotesha mimea. Ikawe hivyo kwa baba yule, ikawe hivyo kwa mama yule, ikawe hivyo kwa binti yule, kijana na mtoto yeye sikia na kupokea neno hili, ikaote ndani ya moyo na kuzaa matunda. Baba, nakushukuru maana upo umetenda, utukuzwe katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, kiomba na kushukuru, amen.